Chuo Kikuu cha Egerton tawi la Chemeron kilichoko Baringo Kusini kinatarajiwa kuanzisha kituo cha utafiti kwa ajili ya kutengeneza dawa ya kupambana na sumu ya nyoka ambayo imechangia vifo na vilevile ulemavu. Kituo hicho cha utafiti ambacho ni cha aina yake katika eneo la Baringo Kusini kimeanzishwa kutokana na vifo kwa ukosefu wa dawa hiyo katika vituo vya afya vya kaunti. Eneo hilo limejaa nyoka wenye sumu kama vile puff adder, black mamba na cobra. Kati ya aina 149 za nyoka zinazopatikana nchini Kenya, Baringo ina aina 38 za nyoka ambayo ni asilimia 25 ya nyoka wote nchini.
It has made our learners to actually research on antivenoms. This will help us to cap such cases of snake bites.
Most of my people have died as a result of a snake bite. KWS have tried to pay them, which they cannot even accomplish all of them because the demand is high. So this university has come in to save the situation.
They have personally contributed to the building of the snake house, which is to this side, and if you have a chance, you'll be able to see it. We want to finish it, have various snakes which are found here, so that we can have the milk also for venom, which then can lead to develop antivenoms, which then should be distributed within the area, such that if people are bitten, instead of losing them or losing limbs, they are able to be treated and are able to return back to product.